Mtazamaji wa runinga ya Hope Channel Kenya popote ulipo, karibu katika kipindi cha H-Xpress. Kumbuka hapa tunajifunza zaidi mambo ambayo yamefungamana na familia na jinsi gani ambavyo tunaweza kuboresha familia zetu pale nyumbani. Hiki kipindi kinakuja pamoja na mshauri ambaye anatusaidia kudadavua baadhi ya maneno ambayo yanatukumba kama familia mbalimbali. Kwa hivyo kabla sija kujuza mengi, basi niruhusu nimlete mshauri wetu wa siku nyingi ambaye amekuwa msaada mkubwa kwa familia nyingi, si mwingine ila ni mzee David Omandi. Mwalimu Omandi, msalimie mtazamaji.
Asante watazamaji, hamjambo. Karibu katika programu ya leo na mtaifurahia.
Asante. Nami mwelekezi wako naitwa Tabnacha Oduor. Karibu tuandamane hadi tamati mwa kipindi. Kabla pia sijakueleza mada, unajua mzee ameniambia mambo ambayo yananihusu zaidi, na kwa sababu alikuwa mbali na amerudi, nataka pia hatume salamu rasmi kwa sababu naambiwa alikuwa maeneo yangu. Mzee, naambiwa ulikuwa maeneo yangu pale, ukakutana na kina mzee Maranga, ukakutana na mzee Otieno, kina Nyamweya.
Asante. Mzee Maranga kule Mombasa West. Ya, nimetembea sehemu ya pwani.
Ndio.
Ijapokuwa mashabiki wengi wa kipindi hiki wanalalamika ya kwamba nimepotea sana. Sio kupotea kwa kupenda. Mkumbuke ya kwamba hii ni studio, kulikuwa na programu ya mchungaji. Na pia corona nayo ilifanya mambo ikatufungia fungia, lakini sasa kwa sababu tumerudi, nataka kuwakaribisha sana wote wale ambao nilikuwa nao kule Mombasa West. Nimekuwa mwalimu wa vijana, nafikiri vijana wamefurahia na wasalimu.
Amina.
Mwalimu wa watoto walikuwa wananiita babu.
Sokoro.
So watu wa Mombasa West akina Sipora na mume wake tumewafurahia sana.
Ndio.
Mungu azidi kuwabariki.
Amina.
First Church Elder alifanya kazi nzuri, hata mchungaji.
Amina.
Asante.
Amina. Nimefurahi sana kujua kwamba ulikuwa maeneo yangu.
Sasa katika kutembea tembea nakuja kukutana na mtu ambaye anafanana Tabnacha mpaka anasema jamani, huyu ni namna gani Tabnacha amekuja, ni mimi sioni vizuri, kumbe ni ndugu yako. Alikusalimu lakini.
Asante, nimepokea.
Asante.
Nimepokea. Wale ni watu wametulea kwa muda. Kwa hivyo tunashukuru kitambo ikiwa Bomu District. Zamani sana. Na tunashukuru kwamba ulikuwa pale na ripoti nimezipata, vijana walifurahi.
Amina.
Hata nadhani wengine wanapanga kuoa.
Asante. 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 Unajua ile kitu mzuri ambao kanisa la Mombasa West walifanya, vijana wetu wanataka ushauri ambao hakuna.
Kweli. Kweli.
Tunawaachilia watumie akili zao, wafanye makosa, tuanze kuwazungumza. Kwa wale ambao nilizungumzia, ikiwa watafuata yale ambao tulisoma, naamini maisha yao ya mbele yako na matumaini.
Ndio. Itakuwa na staa nzuri.
Asante.
Asante. Kwa hivyo tunashukuru sana kazi nzuri hiyo mzee. Zidi kufikia wengi.
Amina.
Na natumai kuna wengi sana kila siku wanatupigia simu wanataka ushauri. Mtu ako na mtoto, mtu yuko na mke, anataka tu mtu aende amuongeleshe, angalau mambo yaende sawa.
Yeah.
Kwa hivyo hii kazi ambayo unaifanya si ndogo.
Hata naendelea kuomba Mungu akubali washauri wawe wengi.
Amina.
Maana Biblia inasema nchi ambayo haina washauri inaangamia, lakini iko na washauri wengi watu wanapona.
Amina.
Kwa nini naomba ya kwamba washauri wawe wengi? Ushauri haujakomaa Kenya, na hata wale ambao wako na matatizo hawajawahi kufikiri ya kwamba mshauri anaweza kumsaidia.
Ndio.
Mshauri ni mtu ambaye amefundishwa kusaidia watu ambao wako na shida ya mawazo, shida ya maisha.
Ndio.
Kuna wakati ambao mtu analia na hana mtu wa kuambia, mpaka mwisho anakuwa mgonjwa, anapelekwa hospitali kwa sababu ya matatizo ya dunia hii bila kusaidiwa na washauri. Nataka kuweka hivi, unaposikia mtu ni mshauri, huyo ni mtu ambaye amefundishwa kuongea na wewe akitafuta njia vile atakuelekeza vizuri polepole tu. Unapoendelea kuongea matatizo yako kutoka ndani, yanaendelea kupungua. Vile unavyoongea yanaendelea kupungua mpaka mwisho mtakuja kufika mahali muone mahali tatizo liko. Huyo mshauri atakusaidia kuona mahali tatizo liko. Akisha kuonyesha, ukikubali umeliona ndio hilo, tena mnaanza kutafuta suluhisho na yeye.
Amina.
Ni njia gani ambao nzuri ambayo inaweza kukutoa kwa tatizo hili. Huyu mteja wetu anazungumza akileta solution ambao si nzuri, ukiangalia kwa jicho ya kisaikolojia, una challenge hiyo, namwambia sasa hii ikienda hivi hapa itakuwaje? Tena unaona amegeuka tena. Tunatafuta suluhisho na mteja mwenyewe ndiye atatupatia suluhisho kulingana na environment mahali yako.
Asante. Asante.
Yeah.
Asante, nadhani umetupa kwa ufupi tu. Kwa hivyo ukitaka utamu zaidi, uzuri wa mzee Omandi yuko huru na yuko tayari kwa yote yule ambaye anahitaji ushauri. Unaweza kututumia namba ama hitaji lako katika simu namba ambayo unaiona katika runinga, uandike tu nahitaji mshauri.
Amina.
Tutaweza kuunganisha pamoja naye na wengine wengi ambao wataweza kusaidia katika kujaribu kumanuva through hizi changamoto za maisha. Kwa hivyo karibu, na leo tena tuko naye kwa sababu tunataka kuzingatia tena jambo lingine ambalo huwa tunaliingilia tunaliacha, lakini hilo halituachi. Jambo hili mtazamaji ni afya ya kiakili ama mental health. Na pengine tu niende kwa zile wanaita statistics za haraka haraka. Katika mwaka jana, mwaka 2020, tarehe 7 mwezi wa 7, kulichapishwa jarida moja na Wizara ya Afya, Ministry of Health. Na hii ni baada ya rais kuongea katika sherehe ya kuadhimisha, kulikuwa ni sherehe fulani mwaka jana. Kulikuwa na visa watu wanajiua wengi, kulikuwa na visa vya mambo ya kiakili kutokana na janga la corona. Rais akasema kwamba kutengenezwe jopo kazi ama task force, ambayo itaangalia masuala ya mental health.
Task force, yeah.
Na jopo kazi hili lilitoa ripoti, na hii ripoti kweli, kwa sababu ukiangalia katika utangulizi wa ripoti yao walisema, niruhusu hii ni nukuu kwa kizungu, nasema the task force on mental health recommended that mental illness should be declared a national emergency of epidemic proportion, to prioritize mental health as a priority public health and socio-economic agenda.
Yeah.
Na ripoti hii pia ilikuwa inatamausha zaidi kwa sababu inasema kati ya watu 10 Kenya, mmoja anapitia changamoto za afya ya kiakili. Kwa hivyo kwanza tu pale Mwalimu Omandi, hili jambo liko kwetu, tutasema kwamba halipo.
Yeah. Asante. Unajua tunapozungumzia afya ya kiakili,
Ndio.
watu wengi huwa hawaioni kutoka kwa afya, wanaona tatizo la kiakili. Saa hii vile ambao hawa walifanya udadisi wao, walikuwa wanaangalia Wakenya wanapitia yapi ambao pengine yanaleta matatizo ya afya ya akili. Pengine tungesema hivi, vile tunavyoendelea kuishi, dunia inakimbia sana kimaisha, kila kitu inaenda mbio. Afya ya kiakili imeathirika sana kila mwaka vile tunavyoendelea kukua. Sana sana wakati huu ambao tupo, afya ya kiakili itaathirika sana kwa sababu ya matokeo ama environment ya corona. Corona imegeuza vitu mingi, matatizo yanaangukia wanafamilia na wengi watakuwa na tatizo la afya ya akili pasipo hata wao wenyewe kujua na hata pasipo community kujua. Kile ambao kinakuja kudhihirisha ya kwamba watu wameanza kuwa na shida ya kiakili ni matokeo vile vitu ambao watu wanatenda. Kwa mfano, ndio rais wetu wa Kenya aweke task force. Kuna visa kadhaa wa kadhaa ambao vinaonekana vimefanywa ambao kila mtu anashangaa, ala, hii nayo imefanyikaje?
Ndio.
Unaona mume mara moja ugeuka mpaka akaua watoto, anaua mke wake.
Ndio.
Mwanamke anaamuka pengine ni usiku, anadunga mume wake kisu. Yaani matatizo ya watu kuuana, kuumizana yameongezeka. Nao ndio sababu walipounda hiyo task force ya kwamba ichunguzwe, ripoti ambao walileta ni nzuri. Imagine wao wanasema 1 out of 10, lakini worldwide wanasema 1 out of 3 or 5 anaweza kuwa na shida ya afya ya kiakili.
Out of 10. Ya afya ya kiakili.
Yeah.
Asante. Kwa hivyo Najua wengi watajiuliza basi tunapoongelea hili jambo, kwa sababu pia kabla hata utupatie sasa ile inaitwa definition, yani tamko lile la kueleza hii afya ya kiakili hasa ni gani.
Ya kiakili ni nini?
Je, ni ugonjwa? Je, ni pengine kulemaa ama unamaanisha nini unaposema afya ya kiakili?
Ya.
Nishindilie tu pale, nadhani pia tuongeze kwamba umetaja visa mbalimbali, kwa sababu hata hapa Kenya nadhani wiki haijapita tangu tusikie visa vya afisa huyu ambaye aliuawa, alijiua, Caroline Kangogo, yule mama ambaye alikuwa anaitwa Runaway Cop, ambaye baadaye alikuja na japokuwa hizo habari hazijathibitishwa vizuri, lakini wanasema kwamba bado ilikuwa tu ni masuala ya afya ya kiakili.
Yule mama.
Nikaona mpaka hata kikosi cha polisi wakatafuta daktari wakaenda pale Chiromo. Sasa mapolisi wamepelekwa training ya mental health, kwa sababu ilionekana kama ni kana kwamba hii idara yao watu wanahangaika sana na hilo jambo, kwa sababu polisi wamekuja wanaweka shida zao katika mitandao, mambo kama hayo na hayo.
Asante. Asante, nataka kushukuru serikali ya Kenya kwa sababu tangu hiyo task force iongea ya kwamba kwa hakika masuala ya kiakili yapewe kipaumbele, jeshi letu la polisi, jeshi kama la army na wengine ambao wako katika mstari wa mbele kufanya kazi ya kusaidia watu katika nchi yetu, wanakuwa exposed sana kwa matatizo ya kiakili.
Ndio.
Juzi nimeona serikali imetangaza wanataka kuajiri washauri ambao watatumwa katika jeshi la polisi kwenda kuanza kusaidia maaskari na mizigo ya matatizo ambayo iko kwa mawazo yao.
Ndio.
Hiyo ni step ambayo ni nzuri.
Tunapomwangalia mtu unajua haijawekwa alama kusema kwamba huyu akili zake ama ana utepetevu ama akili yake haiko imara, hatuwezi jua.
Alama ya kusema akili zake zimeanza kuharibika.
Kwa hivyo ni mambo gani ambayo yatatuonyesha hapa tunapoongelea mental health? Ni wazimu, ni nini? Tueleze.
Asante. Unajua tunapozungumzia mental health tunazungumzia afya ya kiakili. Unapoangalia upande wa Kiingereza tunasema emotional. Mtu emotionally awe sawa, psychologically awe sawa, socially awe sawa.
Ndio.
Huyu mwanamke askari ambaye aliyejiua, matatizo yake hayakuanza jana. Hii ni mambo ambayo yamekuwa yakifanyika katika maisha yake. Kuna vitu ambao socially aende achunguzwe mahali alikuwa anakaa. Kuna wakati ambao pengine alifika akawa mtu mwenye hasira sana. Ndio nilikuwa nasema akili yetu kibinadamu huwa tunaona mtu na nguo na uso bila amevaa, tunajua Tabnacha ni Tabnacha na ako sawa, na kile ambao kiko katika akili ya Tabnacha hatujui.
Yuko sawa.
Na hivi ndio nasema watu wengi sana huenda wanakuwa na matatizo ya kiakili pasipo wao wenyewe kujua ya kwamba wameingia kwa matatizo, na hata wale ambao wanaoishi na wao hawajui ya kwamba huyu ni mgonjwa wa nini, wa kiakili.
Kwa hivyo ni mtu anaweza kula, acheke, afanye mambo kama kawaida, aende kazi arudi.
Kila kitu anafanya. Ndio tunasema ya kwamba ukitafuta percentage ya watu ambao wako na matatizo ya shida ya akili utashangaa. Watu wengi sana ni wagonjwa, lakini uzuri ni kwamba hawajui, na ubaya ni kwamba kwa sababu hawajui, wanapoona tabia ya huyu mtu, mood zake zinageuka, vile anavyofanya matendo yake yanageuka. Watu hawajui ya kwamba yamegeuka kwa sababu ya matatizo ambayo yamepata katika afya yake ya kiakili. So wanamchaji. Ukifanya kosa saa hii, hakuna mtu atachunguza kwa nini Tabnacha hajawahi kuwa hivyo, kwa nini Tabnacha anafanya hivi. Na hivi ni kusema Wakenya wengi hawaendi hospitali kuchunguzwa kama akili iko sawa.
Nadhani ni kama unashauri
No,
ni kama unashauri kwamba watu waanze kwenda ikiwezekana.
unajua ni vizuri in case wewe mwenyewe umeshindwa, tutazungumzia mambo haya kindani mpaka hata wewe mwenyewe uanze kujua ya kwamba umepitia matatizo ya afya ya akili.
Ndio. Inakupasa uende.
Kama imeharibika, Utaanza kujua kwamba hayo ambao wanasema nimeyapitia.
Najua. Mhm.
Ni vizuri uende uone wataalamu wa kuanza kujua ya kwamba umeanza kudevelop matatizo.
Mhm. Mhm. Mhm.
So kwa sababu hatujui, tuseme kama ni mtoto ambaye ako kwa boma
Mhm.
na huyo mtoto ameshikwa na tatizo la afya ya akili,
Mhm.
wazazi, ndugu zake na wengine watamchaji, watamhukumu.
Mhm. Mhm.
Huyu kwa nini ana behave hivi? Huyu ameanza kuwa mkorofi, aamuke aenda shule.
Mhm.
Huyu mtoto anataka kukataa nini?
Shule.
Shule. Na mtu ambaye anakataa shule anapewa nini? Unatandikwa.
Mhm.
So ni ako na tatizo la mawazo, na hapa anaongezewa viboko, anakimbizwa shule by force, na akifika shule tena atapigwa, alafu analazimishwa asome.
Mhm. Viboko.
Hakuna mtu hapa anajaribu kusema pengine huyu mtoto anapoanza kubehave hivi huenda kuna tatizo mahali.
Mm. Kuna shida zaidi. Mhm.
Yeah.
Kwa hivyo wengi tunaona lile tatizo tu, hatuoni lilikujaje kujaje.
Yeah. Tunaona matokeo lakini
Mhm.
hatujui yalikujaje.
Asante. Nadhani hapo mi nimetoka na jambo moja kwamba tuwe watu wa kwenda najua mara nyingi naenda hospitali kama hali ni imekuwa mbaya zaidi, mpaka yani unafika kile kiwango huwezi ona, huwezi tembea, huwezi kula, ndio unaona mtu anabebwa sasa.
Kawaida yetu iko hivyo.
Lakini unajua pia wanasema ile kujipeleka peleka hospitali utapata kile unatafuta. Unajua kuna hiyo tabia pia kati yetu.
Unajua, nataka kusema pengine ni hali ya kiuchumi na pia ukosefu wa fedha na ukosefu wa kutojua, yaani kutojua pia nayo iko ndani.
Mhm. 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 Ama kwa nini? Mhm. Mhm.
Gari hizi gari ambayo tunaendesha iko na wakati wake ambayo lazima iende ifanyiwe service, lakini mwili wa mwanadamu tunangojea mpaka agonjeke.
Ndio. Service. Total breakdown.
Na tena si kugonjeka ile ya kawaida tunasema we wacha tuangalie ujisikize.
Nitaenda pale chemist nichukue over the counter ni
Yani hatujawahi kupeleka mwili for service.
Mhm.
Wakati mambo imefanyika, koti ndio inakuja kusema ya kwamba peleka huyu mtu apimwe.
Mm.
Akienda kupimwa, au madaktari wa akili wanasema huyu mtu hawezi kusimama kotini kwa sababu ako na tatizo la nini? La kiakili.
Okay.
Nao saa hiyo ndio kila mtu anashtuka, la?
Mm.
Yaani huyu mtu alifanya mambo haya kwa sababu ako na tatizo la nini? La kiakili.
Okay.
Sijui kama umenipata.
Nakupata.
Na inakichwa sasa si rahisi vile niko hivi niende hospitali niambie daktari nataka uchunguze kama akili yangu iko sawa.
Mhm. Mm.
Ile kitu ambayo inaongoza ndio mtu apelekwe hospitali ni behavior, mood changes.
Mhm. Mhm. Mhm.
Yaani ile hali yako ya furaha inabadilika, wala umekasirika saa ingine. Saa ingine unafanya mambo ambayo hayako sawa vile tumekuzoea.
Mhm.
Wale ambao wanakuwa uwepesi wanasema huyu mtu hafanyi vizuri, kuna tatizo mahali.
Hayuko sawa. Mhm. Mhm.
Na yule daktari wa kwanza ambaye anatakiwa kuonwa ni counselor.
Mhm.
Nasema counselor kwa sababu counselor ako na ninyi hapa nje. Wengine wako hospitali ndio wale wameachiliwa, lakini huyu wa nje atajua haraka ya kwamba uko na tatizo.
Mhm.
Maana counselors hao wamefundishwa kujua huyu tatizo lake limetokana na nini. Katika hali ya kufanya counseling huwa tunajua historia ya mtu.
Mhm.
Na kutoka kwa history utakuja kupata ya kwamba huyu mtu akiwa mdogo alipitia mateso fulani ambayo tunaita trauma. Iko kwa akili bado. Na hiyo trauma isipotolewa, hata ukigrow uwe mtu mkubwa bado utakuja kuona una behave in a very funny way.
Mhm.
Kwa hivyo counselor anaweza kujua wewe umedevelop tatizo la akili, kwa sababu pia tumefundishwa jinsi ya signs and symptoms ya kujua huyu mtu ako na matatizo ya akili.
Mhm.
Sasa tunapopata ya kwamba hapa huyu mtu anahitaji kuona madaktari zaidi wa akili, tuna refer, tunamtuma
Mhm.
kwa wataalamu ambao wamesomea akili zaidi na madawa yake, kama psychiatrist, ya madaktari ambao wako hospitali, wasaidie.
Wow. Mhm. Mhm.
Nataka kusema wale watu ambao wako kwa laini ya kujua mambo ya mental health, counselor ambaye amesomea psychology anaweza kusaidia, kwa sababu psychology yenyewe ni kusoma kuhusu mind ya mtu, jinsi mtu anavyofikiria, jinsi mtu anavyokuwa na association na wengine.
Ndio. Mhm. Mhm.
Kwa hivyo atajua. Na General doctors ambao tunaita physicians wamefundishwa hii. Anaweza kuona huyu mtu ako na tatizo sehemu hii. Ndio sababu unaona hata ukienda kwa daktari, huyu physician atakuandika na kurefer kwa psychiatry.
Kwa psychiatrist, ndio.
Unaona? So hivi ndivyo tunaweza kuanza kutambua matatizo ambayo yamekuja kwa afya ya kiakili ya mtu.
Ya kiakili ya mtu. Aha.
Yeah.
Asante. Pengine kwa dakika moja, kwa sababu tutarudia hapa na pia katika sehemu ya pili, mtazamaji, tutazidi kuweka tu misingi katika kuelewa jambo hili la afya ya kiakili. Kwa dakika moja tu, kwa sababu tumebakisha moja na nusu. Nusu ni yangu ya kusign out tukienda break.
Okay. Okay.
Hii afya ya kiakili, nimesikia ukitaja mtoto hakufanya homework, nimesikia ukitaja wazazi, nimesikia. Kwa hivyo ina affect kila mtu ama ni ya umri fulani? Najua kuna magonjwa mengine unaambiwa huu ni ugonjwa wa watu wa aina hii, huu ni ugonjwa wa watu miaka hii.
Asante. Asante. Pengine tutaingia katika ni akina nani ambao wanaathirika zaidi.
Ndio.
Nataka kuondoa watu kwa dhana ya kwamba anapoona mtu ametambuliwa ako na shida ya kiakili, wanasema wengine wanawaita majina, majina ambayo yanaleta tena, yanaleta shida ingine ya stigma.
Kweli kweli kweli. Yanaongeza hata na
So anybody, mtu yeyote, bila kubagua gender, bila kubagua ukabila, bila kubagua masomo, anaweza kuwa na shida ya afya ya akili. Mtu yeyote.
Asante. Kwa hivyo hatuwezi sema eti ni watu wa mtoni ama ni watu wa mlimani.
Hapana. Unajua hii ni hali ya ugonjwa ambayo inatokea kwa akili ya binadamu ambao wanaishi katika dunia hii.
Amina.
Jambo lolote linaweza kufanyika, haukuwa hapo, jambo lolote fulani lifanyike likutie katika hali ya mawazo na upate ya kwamba umeathirika. Kwa hivyo anybody, everybody,
Kwa hivyo ni mtego wa panya.
kila
Unashika waliomo na wasiokuwemo wote.
Asante.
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 Asante mtazamaji, si kwamba kipindi kimemalizika, la, tunachukua pumziko fupi, kisha tutarudi katika sehemu ya pili ambapo Mzee Omandi atazidi kutueleza kuhusiana na jambo hili ama janga hili la kitaifa la afya ya kiakili. Ni jinsi gani tunaweza jikwamua na tuweze kuishi na akili zetu safi na familia ambazo ziko imara. Usiende mbali, tunarejea. Hii ni Hope Channel Kenya, mwanga kwa jamii. Ujambo tena mtazamaji wa runinga Hope Channel Kenya, na nakukaribisha katika sehemu ya pili ya kipindi cha H-Xpress. Kumbuka tunaangalia swala zima la afya ya kiakili ama kimombo wanasema mental health. Tuko studioni na mzee David Omandi ambaye anazidi kutuchanganulia maneno haya. Ni mshauri wa siku nyingi ambaye amekuwa msaada mkubwa kwa wengi ambao wamekuwa wakifuatilia kipindi hiki. Kumbuka katika Hope Channel Kenya pia tuko masaa 24 katika wavuti wetu ama website. Nenda pale katika hck.co.ke na utatupata tukipeperusha vipindi vyetu pale masaa 24 ukiwa na bando zako na jinafasi tu. Na pia kwa wale ambao wana simu zao za smartphone, kama uko na iPhone, kama uko na Android, ukiwa na iPhone nenda kwa iTunes, ukiwa na Android nenda kwa Play Store, nenda pale download app yetu ya Hope Channel, Hope Channel ndio ni Hope Channel. Na ukidownload pale utapata Hope Channel na baadhi na Hope Channel zingine nyingi za mataifa mbalimbali kama Tanzania, Ghana, Afrika na sehemu nyingi. Kwa hivyo kuna vipindi vingi pale tunapeperusha pia masaa 24. Kwa hivyo iwapo aerial yako italeta shida ama TV kwame, na vibundle tu kidogo tu unaweza bado furahia vipindi hivi katika app yetu ya Hope Channel pale katika Play Store na iTunes, na pia katika hck.co.ke utatupata pale masaa 24. Ukikosa pia tupate pia katika YouTube, tuko pale pia Baada ya kumaliza vipindi hivi tunavipakua pale moja kwa moja, unaweza vipata, unaweza subscribe katika hiyo channel, na ukisubscribe basi tukipakua tu unaipata moja kwa moja. Tuko pia katika Facebook, unatupata pale. Kwa hivyo unaona kwamba tumejaribu kujiweka kila mahali ili usiseme kwamba siwezi kupata vipindi vya Hope Channel Kenya. Hauna sababu tena ya kuweza kusema kwamba najuta mbona sina Smart TV. Tuko kila mahali. Barikiwa pamoja nasi. Mwalimu Omandi, turudi kwako sasa.
Yes. Yeah.
Tulikuwa tukiangalia mental health, na tulikuwa tumefika mahali ambao ukasema kwamba huu si ugonjwa wa ndorobo, si ugonjwa wa Mgiriama, si ugonjwa wa Mjaluo, si wa Mkisii, si wa Mmeru, unashika kila mtu. Tuendelee kutoka pale, kwa sababu nadhani pia nilikusikia unapoingia hapo, pia kuna mahali pia ulikuwa umeanza kutueleza viashiria, early signs ambazo mtu anaweza ona. Pengine pia ukiingilia huko tukiendelea itakuwa nzuri zaidi.
Asante. Haswa ugonjwa wa shida ya mawazo ama ugonjwa wa shida ya akili umeanza kuongezeka Kenya kwa sababu ya yale ambayo tunayapitia saa hii. Hii issue ya corona kuja katika ulimwengu, jinsi inavyotatiza watu kule nje inatutatiza pia. Kazi zimepotea.
Ndio.
Watu ambao walikuwa na ajira wanaleta pesa nyumbani wamesimamishwa kazi, hakuna rent, hakuna chakula, hakuna school fees. Kwa mfano kama vile sasa hii system ya education ambayo iko Kenya, unaona mwaka huu wazazi watalipa school fees mara nne.
Mtoto anafunga wiki moja.
Asante,
Kweli?
wanalipa school fees mara nne, watoto wanafunga shule wiki moja. Sasa ni tuko mbioni.
Ni marathon.
Nao tuko mbioni, school fees hakuna, kazi hakuna. Najua nazungumzia wazazi wengi ambao wananitazama. Kwa sababu ya ukosefu ya vitu ambao watu wamezoea, wengine wanaweza kuwa na matatizo ya kuharibu mawazo yao. Hivi ndivyo vyanzo vya matokeo ya shida ya afya ya akili. Siku zijazo, oto saa hizi sio zaidi. Yaani in the near future mtaanza kuona matatizo mengi ya kiakili yakitokea kwa sababu ya pressure ya maisha.
Najua juzi hapo tu kwa ufupi tu kuna kisa niliambiwa na rafiki yangu, alikuwa ananiambia yeye mpaka sasa yani haelewi ni vipi wazazi wake waliweza kuwalea watoto watano na bado walikuwa na pesa ya kununua curtain.
Najua
Kwa sababu sahi hata huyo mmoja anakupeleka mbio, unaweza mlea yeye, na hata ndio saa ingine unajua, hata saa ingine naelewa watu ukitembea katika nyumba zao utapata viti havina vitambaa. Kiti iko kama hii yetu ya studio. Haina kitambaa.
Haina kitambaa ya kufunika kwa sababu fedha ya kuweka ziko wapi?
Haiko.
Ukiangalia maisha, bei ya maisha imepanda. Na inapanda na ajira hakuna.
Aha.
Na wale wachache ambao wako nayo, taxation nayo imeenda wapi? Imeenda juu.
Naenda juu.
Actually yale maisha ambayo tulikuwa tumezoea kabla ya COVID-19 kuja yamebadilika kabisa. Si walimu, sio wanafunzi, sio wazazi, wote wataathirika the same. Kwa sababu ya hali ya ukosefu ya kiuchumi inaleta tatizo hilo. Hata nyumba nyingi zitavunjika kwa sababu ya tatizo hilo. Afya ya watu wengi itaathirika kwa sababu ya tatizo hilo. Kwa hivyo ni vizuri tufundishe fundisho hili vizuri, wale ambao wanatutazama waanze kujua ya kwamba tukiona hili tujue ya kwamba ile ambao tulifundishwa tumeanza kuingia katika maeneo hatari ya kushikwa na ugonjwa wa nini?
Afya ya kiakili.
Afya ya akili. Ni vizuri watu wetu waanze kujua. Although vyanzo ama source, mahali ambayo ugonjwa unaanzia, kuna sehemu karibu tatu ambazo ziko so common.
Early signs. Ndio.
Moja huwa inatokana na chini ya mtu. Chini katika lugha ya Kiswahili nilikuja kugundua ni jina ngumu sana. Jina ngumu sana.
Na ngoja uitamke.
Nataka kuitamka kwa sababu nilitafuta Nilitafuta watu wetu hata akina mama wajui ate kiwewe.
Ehe. Kiwewe.
Kiwewe. No, kiwewe ni trauma.
Kiwewe ni trauma.
Chini katika Simbo?
Msimbojeni. Msimbojeni.
Nakwambia hiyo jina ndio hiyo nilikuwa natafuta. Hata msimbo?
Msimbojeni. Nimengoja.
Uzuri ni kwamba wewe ulisomea Kiswahili mahali Waswahili wako. Chini ni ile chembe ya ambayo inatoka kwa baba ama kwa mama ndio iume mtoto. Sasa ukitoka katika chini ambao watu wanashikwa na magonjwa ya kiakili, kuna uwezekano iwe chanzo ama chemistry, kemia ya akili ya mtu.
Ndio.
Kuna chemicals ambazo zinabadilika katika ubongo wa mtu, pia nayo hiyo inaweza kuleta nini? Tatizo.
Tatizo.
Sehemu ya pili ni hali ya maisha, yale ambayo tuna experience kila siku, life experiences zinaweza kukuletea tatizo hilo, ama yale mambo ambayo yalifanyika ama yamefanyika ambayo ni ya kustua akili zetu. Kwa lugha nyingine wanaita ni trauma, ambayo tulisema ni kiwewe.
Kiwewe ndio.
Kiwewe.
Kiwewe. Na mzee umekuwa Mombasa tu juzi.
No, unajua naendelea kusoma sasa. Unajua tunapofundisha fundisho hili la kisayansi kwa lugha ya Kiswahili, mtaona tukitumia maneno mengine ya Kisungu, na mengine tunatakiwa kuweka Kiswahili ili watu wetu waanze kuelewa.
Lazima tuainishe kweli.
Nao kiwewe ni nini? Tukio ambalo linastua maisha ya mtu aidha akiwa mdogo ama akiwa mtu mkubwa. Kwa mfano, huyu mama ambao tunaita Kangogo alikuwa na watoto.
Kangogo ndio.
Hao watoto waliona nini? Akili zao saa hii zinafikiria nini?
Kweli.
Unajua sisi tunaona sinema,
Na watu tunachapisha katika majarida kila, na mtu anaweka headline ile anataka ambayo itauza kweli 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 kweli.
tunachapisha, tunaongea, tunasema, tunamhukumu, tunafanya, lakini wale ambao wako na related na huyu mama, mawazo yao yakoje? Utapata ya kwamba yameathirika kiasi ya kwamba wako na uoga mwingi, hata wanashindwa kujua mama alikuwa mzuri ama alikuwa mbaya, na vile yani matukio yale yote. Sasa hii inaweza kuleta trauma, hiyo kiwewe ambayo tunaongea kwa akili ya watoto, na isiposhughulikiwa mapema na wataalamu ili hiyo kiwewe itolewe, itaumiza huyo ambaye ameshika hiyo mpaka wakati anazeeka. Trauma ni shida ambayo ina affect binadamu kutokana na yale mambo ambao wameyapata aidha wakiwa wadogo. Kwa mfano, baba awe mkali ambaye hana huruma na mama, every time akicha aingie nyumbani na utaratibu. Kuna wanaume Kenya hii anataka kuingia na mlango, yaani yeye akicha hata kama mlango imefunguliwa anatafuta njia ya kustua wale ambao wako ndani.
Anasema ni simba lazima ngurume.
Ni simba na nguruma. Sasa nimeingia, unaona watoto wanakimbia kwa sababu wanamjua, akija lazima achape mama. Sionei wanaume, haya mambo yanafanyika.
Kweli kweli.
Nataka kujenga msingi ya kiwewe vile inakuja kwa akili ya watoto. Unapata mtu anakunywa pombe na akisha kunywa pombe ndiye anakuwa mkali wakuja kupiga nani? Mke wake nyumbani pasipo sababu, na anampiga mbele ya nini?
Mke wake
Ya watoto.
ya watoto.
Sasa akili ya watoto ina record nini? Watoto wanakuwa na uoga, yaani wakiona papa, wakisikia papa, hata akiongea kutoka kwa geti na walikuwa wanakula, watoto wataachana na chakula hapo mahali ambao ipo. Wanaona wengine wanatokea kwa dirisha, wengine wanaenda chini ya kitanda. Hawa huwa wanagrow wakiwa na trauma, kiwewe. Hii kiwewe inaweza kuleta matatizo ya akili.
Ya akili.
Nafikiri hiyo inaeleweka sasa. So si vyema kugombana, wazazi kugombana mbele ya watoto, ama kupigana mbele ya watoto, ama wakati mwingine inaweza kuja na watu wa nje, wakora wamevamia boma, watoto wanaona hawa wakora wajali ni nini watafanya kwa hiyo nyumba, watafanya watoto wakifanya nini wakiona.
Imeingia vizuri.
Nao baada ya wao watu kuondoka, akili ya watoto inaona nini? Chanzo ya matatizo ya akili inaweza kutokana na hiyo kiwewe.
Ya kiakili. Asante.
Yeah.
Kwa hivyo hii ni moja, ni baadhi, zimekuwa mbili kwa.
Zimekuwa mbili. Ya tatu ni family history. Family history ya watu ambao hujinyonga ni kusema hata sisi wenyewe tunajua ya kwamba fulani alienda hivi, fulani akaenda hivi, fulani akaenda. Nilifundisha siku nyingine hapa ya kwamba hizi temperaments pia zinachangia mambo mengi kwa tabia ya watu. Temperaments zinachangia sana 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 watu ambao niliwaambia ni werevu, wale ambao wako na high IQ, melancholics, wale ambao wanapiga hesabu. Upande huu wako na akili yao inashika vitu kushika, lakini upande mwingine wanapungukiwa kuvumilia matatizo ya life experience. Na kwa sababu akiumia, akiona kosa, akichokozwa, si mwepesi kuongea, si mwepesi kusema mimi naumia kwa sababu kitu fulani imeniumiza. Huwa wananyamaza, na wakinyamaza ile shida ambayo imeingia ndani yao inaendelea kufanya nini? Kuongezeka.
Kuongezeka.
Hao watu wanakuwa na uwezo wa kurekodi mabaya yote ambao yashawafanyikia duniani. Sasa ukimgusa saa hii tena uongeze kosa lingine,
Umetonesha kidonda.
inaamusha yale yote. So hasira yake inapanda inapanda huko ndani mpaka akili yake inasema no, sioni dunia hii ikiwa na amani na mimi.
Iko karibu.
Sasa kila kitu ambao mimi nitafanya naona ni vizuri niondoke. Wengi wanaanza kuwa na mawazo ya kujiua. Unaona family history ya watu ambao wanajinyonga inaenda inashika mpaka temperaments. Yeah.
We, sasa umeanza kuingia ndani. Nadhani unagusa watu moja kwa moja, kwa sababu kila mtu nadhani ameanza kujiona na anaona jambo mbalimbali.
Asante. Pengine vile tunaendelea kuongea hivi, watu wanangojea wajue hali yao ikoje. Unajua kila mtu ambaye anatutazama, kila mtu ambaye anatusikiza anafikiri ya kwamba wao wako safe, hawana shida ya hiyo ugonjwa. Tungezungumzia kuhusu early signs.
Ndio hizo ningependa sana kuzijua, kwa sababu najua wengi angetaka kujua in detail.
Early signs. Ni kitu gani ambao unaweza kuona ili ujue ya kwamba umeanza kuwa mgonjwa? Vitu vya rahisi tu ambao tuko navyo kila siku. Kwa mfano, ukosefu wa usingizi. Unapoingia kulala, usingizi haikuji. Unaanza kufikiria kitu fulani ambao ndio kimefanya usingizi imeenda.
Haikuji.
Sasa akili yako inazunguka hako ka kitu, yaani ni wazo fulani ambao liko kwa tatizo ambao uko nalo umeshindwa kusuluhisha. Sasa ukiingia kwa kitanda kulala, unapata lile wazo linatangulia kabla ya usingizi kufanya nini?
Kufika.
Kukushika. Unajaribu kujigeuza, unafikiria kidogo tena unarudi pale pale kwa ile ile shida.
Wapi?
Sasa hapo mawazo yako yamekuwa stuck kwa tatizo fulani, mwanzo wa kuanza kugonjeka akili. Dalili ni either ukose usingizi kabisa, ama ukose usingizi unalala 1 hour kuliko ulale masaa 8, ama ulale fofofo. Nikisema fofofo
Hiyo iko sawa kabisa.
yaani kuna mtu ambaye saa yote hataki kutoka kwa kitanda.
Anakaa ni kama ameumwa na mbung'o.
Unaona kama ni mgonjwa, alale usiku yote, asubuhi tena amuke, ajitayarishe kidogo, arudi tena kwa kitanda.
Sese fly.
Arudi kwa kitanda, unafikiri ni kidogo tena ameanza kukoroma. Anaweza kulala the whole day again. So excessive sleeping na lack of sleep, hiyo ni saini ya kwanza ya kwamba uko na tatizo. Na nyingine haiko mbali na hiyo, jinsi ambavyo tunavyokula. Kuna mtu ambaye akiwa na tatizo la mawazo anakula sana. Mawazo, tatizo la mawazo linanonesha. Anakuwa mnene, akianza kula chakula anakula kweli kweli.
Kwa hivyo hatuseme huyu amenawiri, mambo yake yanamuendea, ama ni mla chake.
Hapana. Ndio tulisema hivi, mtu anaweza kuwa na tatizo la afya ya kiakili na watu wake wasijue.
Unajua watakuita mla chake.
Huyu mtu ana mlafi huyu, mpatie mlafi.
Anakula vyake huyo sasa.
Now either anakula sana ama anapoteza appetite.
Aha.
Kwa hivyo ni two extremes.
Sasa unaona tena? Sasa chakula iko kwa sababu ya jambo fulani ambalo linakusumbua akili, hauna hamu ya chakula. Hata ukiulizwa upewe nini, nasema hata sitaki kitu. Unataka ukae tu. Si ni dalili ambayo kila mtu anaweza kujua.
Kweli, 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 kweli.
Na ya pili haiendi mbali. Kuondoka katika mazingira ya watu. Kwa lugha ya Kiingereza tunasema pulling yourself away from where people are.
Kutaa.
Wakati mwingi mtu akiwa na shida ya kimaisha, aanze kushikwa na hiyo ugonjwa wa kimawazo, utamuona ya kwamba hataki kusumbuliwa, hataki kelele. So anataka akae mahali ambapo ako peke yake.
Peke yake.
Kujiondoa kwa watu ni sign.
Aha.
Kawaida yetu kule nyumbani, hiyo ni vita tena.
Ukianza kujitenga tenga.
Ukianza kujitenga tena, kama ni mke anajitenga, hataki kukaa na watu wengine, anasema ameleta kichwa ngumu. Kama
Watakupa sababu.
yani kwa nini, kwa nini? Kuja kaa na watu hapa na yeye mwenyewe, yani hatuelewi ya kwamba ni nini kinaendelea katika.
Anapitia mambo.
Ndio wakati mwingine nakumbuka tukisoma hiyo lesson miaka ingine imepita, nikisema ugonjwa wa kiakili ni ugonjwa mbaya, maana inasumbua mwenyewe na majirani wasijue.
Na majira. Aha.
Hii ya kawaida hii ni malaria na ni nini hata kina corona hizi.
Unaona?
Nikija kukusalimia hivi, yani hata nguvu ya kuinua mkono unisalimia hakuna. Najua Tabnacha yako na tatizo.
Huyu aha.
Yani mbona uko mnyonge hivi bwana? Wewe ni mgonjwa. Kwa sababu tunaona. Lakini ya akili usipoona dalili ya behavior ya mtu, vile anavyofanya, vile anavyo mood zake vile zina change, hautajua.
Iko ndani.
Ndio sababu watu fulani ambao wamesomea mambo hayo ndio wanaweza kukusaidia kujua huyu ako na tatizo la akili. Inaweza kuwa ni mtoto, inaweza kuwa ni mke, inaweza kuwa ni mwanaume. Hiyo ya pili ambayo nimesema kujitenga na watu.
Kujitenga ni
Ya tatu, kuwa na low self esteem,
staha ya chini.
ni staha ya chini.
Ama kukosa staha pia.
Kwa hivyo kawaida kila mtu lazima awe na star.
Lazima uwe.
Yaani esteem,
Ndio hiyo staha sasa.
ile hali ya na wewe unafeel wewe ni mtu
Unaweza kanyaga dunia utembee bila wasiwasi.
unahesabiwa kuwa you are a very important person pia kwa society.
Kweli, kweli. Kweli.
Lakini watoto wengi ambao wamegrow katika frustration, utampata ya kwamba alianza kuwa na tabia ya star ya chini.
Ya chini.
Now low self esteem pia inaleta inatokana na mawazo yako kuharibika. Maana unaogopa kutofanya kitu watu wasije wakakulaumu tena.
Na kutofaulu.
Yeah.
Aha.
So mambo hayo ni matatu tumetaja, lakini katika kugundua ya kwamba mtu huyu ako na tatizo hili, kunayo vitabu ambao vinatuonyesha ya kwamba hakika huyu mtu ako na tatizo. Lazima awe na aidha matatizo tatu ama nne kati ya yale ambayo tunataja, ndio uanze kujua ya kwamba huyu mtu ako na early signs.
Kati ya hayo ambayo umesema.
Sio moja tu.
Kwa hivyo asikatae tu kula leo na aanze kusema huyu ana afya ya kiakili, huyu tumtafutie mshauri.
Huyu ameanza kuwa na matatizo. Ama ukose usingizi leo, alafu tuanze kusema walisema
Leo tu. Pengine ni loan
ya chama.
ya chama inakusumbua, tuanze na pengine utaipata wiki ijayo. Tuanze kusema tu ana afya. Kwa hivyo umesema lazima hayo matatu.
Yaani yawe matatu ka
Aidha hawe hali amejitenga na hana usingizi.
ana usingizi, hiyo ni early signs ya kwamba huyu mtu ameanza kuwa na tatizo.
Vikishikana hivyo vitatu, aha, huyo sasa tumwambie amtafute mzee Omandi kwanza.
Wacha tusiongeze, asante, wacha tusiongeze ndio wacha ni nyingi, ni nyingi.
Asante. Ziseme tu kwa haraka kwa sababu tumebakisha dakika moja tutamatishe kipindi cha leo.
Asante. Asante. Unajua wakati mwingine huwa naona ni vizuri watu wetu washike kile tunafundisha kwa sababu inalenga kutibu familia.
Basi nataka ushikilie hapa.
Asante.
Usiziseme kwa sababu ukizisema kwa ufupi hawatafaidika.
Nisiseme. Asante.
Wacha wabaki na hizo tatu. Iwapo mtazamaji, nadhani mpaka hapo tumeweza kugundua swala zima la afya ya kiakili. Na mimi take away ni hiyo mzee tu amesema. Iwapo utahisi vitu hivyo vitatu kwa pamoja, Kwamba huli vizuri ama unakula sana, na wewe ulikuwa mtu wa kula, unakula kwa kiasi, na pengine hupati usingizi ama unalala zaidi ya vile umekuwa ukilala siku zote, na pia unajitenga na watu na pia staha yako ni kama imeshuka, iko chini.
Imerudi chini.
Haya mambo ukiona yamekuja kwa wholesale hivyo, those are the telltale signs. Ni wakati wewe sasa utoke uende utafute mshauri, ama wewe ambao uko pale, unajua nadhani mara ni ngumu sana mtu kujitokeza kimasomaso mwenyewe. Mara nyingi ni sisi, we are the keepers, we are the brothers keepers. So nadhani pia wewe ukiona kwa ndugu yako mtazamaji, nadhani unafaa uanze kumpush towards the direction.
Yeah. Namuelezea mimi sioni, hebu tuende tuone daktari wa mawazo ili aangalie kidogo, naona kuna kitu hakiende sawa. Akija kwetu tunagundua huyo mtu ako na trauma, huyo mtu halali kwa sababu ya loan za chama alichukua, ameshindwa atoe wapi, anaogopa watu watakuja kuchukua kila kitu kwa nyumba.
Na unajua kama juzi walikuwa wameandika kwa kulikuwa na taarifa kwamba hizi mikopo ya simu wanapigia mpaka pasta wako, wanapigia mpaka mke wako, wanapigia mpaka mjomba wako yule yuko nyumbani, kwa sababu ulimweka garanta. Sasa mjomba amekaa nyumbani na tena wanasema tutakupigia tusiwache mpaka ile siku utatulipa.
My God.
Na saa ingine ukifuatilia ni deni la 1200.
Ona ndio
Mtazamaji, sisi hatuna la ziada ila kukamilisha kwa pale. Najua tukianza kuongea sasa hatutamaliza.
kweli.
Kwa hivyo tuungana na sisi tena wakati ujao, kipindi hakijakamilika, kwa sababu bado tunaangalia afya ya kiakili. Tunataka uelewe, tunataka ujikwamue, tunataka uishi maisha yenye staa ya juu, tunataka uishi kama mtoto wa mfalme, mtoto wa Kristo, kwa sababu sisi si watu wa kawaida. We are royal priesthood, a holy nation, people who have been chosen by God. Sisi ni watu wa nguvu, watu wa maana sana. Ndio maana hili fundisho tunaleta kwako ili liweze kukuinua na uishi maisha ambayo yanastahili wewe mwana wa Mungu kuishi. Basi sisi hatuna la budi ila kukuaga tu kwa sasa. Tukutane tena wakati ujao. Mungu akubariki wewe na hali zako. Hii ni runinga ya Hope Channel Kenya, mwanga kwa jamii. Kwaheri kwa sasa.